Mimi naitwa Maina Maina, ni mwenyekiti wa tawi la Maturubai. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzinduzi wa ndani, na washukuru wajumbe wangu na viongozi wangu na wananchi kwa ushirikiano kuja hapa kuzindua tawi letu mkutano wa ndani. Kona karibuni sana katika tawi letu la Mbagala Maturubai. Mazembe hapa atakufa goli 6. Na yani Mazembe akifika Tanzania ajiandae, atakula goli 6. KMC uwanja wetu, uwanja wetu wa nyumbani, tutahakikisha Mazembe atakufa goli 6. Na kingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuzindua tawi letu. Asilimia kubwa ya watu walisema hatuwezi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza. Tumeshikamana na viongozi wenzangu mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo karibuni sana, wakati ujao tuna uzinduzi mkubwa.
Kwanza kabisa Yanga oye! Tawi la Maturubai oye! Kwanza kabisa naitwa Peter JR yao yao Jeshi, ni beki moja hatari matata, beki anayepiga mpira na kwenye supu anapiga.
Sahihi kabisa.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mwaka salama. Ilikuwa sio jambo dogo. Hili unaloliona hapo nyuma ilikuwa sio jambo dogo. Ni jambo ambalo limetoka kwenye pesa ya wanachama wenyewe. Tumejichanga wenyewe. Tumetengeneza wenyewe. Ni hivi, lengo kubwa hapa ni moja tu, kuisapoti timu yetu ya Yanga popote pale ilipo. Na hapa kama tawi tumejiandaa moja kwa moja. Jumamosi tutaondoka hapa mpaka kwa Mkapa. Mazembe anakufa 5. Mazembe anakufa ngapi jamani?
5.
Mazembe anakufa ngapi?
5.
Hakuna mwana Yanga atakayekosa. Ni hivi, tunawakaribisheni matawi yote hapa Dar es Salaam, na hata sio Dar es Salaam tu, hata walioko nje ya Dar es Salaam, njoeni muone mfano wa tawi linavyojengwa.
Maturubai.
Huu ni uzinduzi wa awali. Labda niwaambie tu, huu ni uzinduzi wa awali. Kuna ule uzinduzi mkubwa. Utamwona Manara hapa, utamwona Ali Kamwe hapa, utamwona Engineer Hersi hapa. Kupitia kwa uongozi wa tawi hili, viongozi wote watakuja katika tawi hili hili. Yanga oye! Njooni tunywe supu.
Sisi supu ndo kaida yetu. Sawa? Leo tunakula supu. Jumamosi tunapiga TP Mazembe. Tunakaribisha mwaka wa kunywa supu. Tunawakaribisha wanachama wote wa Yanga matawi yote ya Dar es Salaam waje kwetu hapo Mbagala, tawi la Maturubai, kuja kuna nini kutupa support ya uzinduzi wa tawi letu. Huu ni uzinduzi wa awali wa ndani, lakini utakuwa na uzinduzi wa mkubwa kabisa. Ndugu zetu wa Simba, sisi tunaga nani ubaguzi. Tunakaribisha, tunawapa supu, wamekula mpaka wameacha. Hatuchagui huyu Simba sisi, wamekunywa supu, mashabiki wa Simba majirani yetu wamekunywa supu mpaka wameacha. Ila Jumamosi TP Mazembe anakufa zaidi ya goli 5. Yanga oye!
Mimi najisikia furaha sana ninapoona namna hii matawi ya Yanga yakifunguliwa sehemu mbalimbali, kwa sababu ndio uhai wa klabu ya Yanga Afrika. La pili, nafurahi sana kwa sababu wazee sio wa kuongoza klabu ya Yanga, wanaotakiwa ni kuongoza vijana. Vijana ndio waongoze klabu ya Yanga. Sisi kazi yetu ni kuwapa ushauri vijana, na matawi ya Yanga yakisimama, manake klabu ya Yanga imesimama. Ni hayo tu. Sisi tumejipanga vilivyo na tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu klabu ya Yanga itatupa matokeo mazuri. Pointi 3 mimi kwa Mkapa nachukua, sina wasiwasi na Mazembe kwa aina yoyote.
Mimi naitwa kwa jina Emedi Alitepa, mpenzi wa timu ya Yanga na mwanachama wa Yanga. Leo tuna furaha kutimiza mwaka kwa ajili ya kuboresha tawi letu na wanachama wenzangu. Naona tuna furaha kubwa na hivi tunakula supu hapa. Hatuna wasiwasi, sisi ndio Yanga bwana. Mbele daima, nyuma mwiko. Tutapiga 5 hao, wache makolo aje nani tu. Tutapiga 5, hatuna wasiwasi wote. Sisi ndo Yanga. Mimi nimefurahi sana tena, wasifu sana viongozi wangu, wamekuwa tulivu na wanachama wenzangu wamekuwa tulivu. Timu yetu ilijaribu kupotezwa, lakini sasa hivi imetulia, tunafanya vizuri tu, na inshallah tunangoja kolo tumpige 5 tu, hatuna wasiwasi yote.
Kwa jina naitwa Shabani Ali Do, ni shabiki wa Yanga Afrika. Kwa kweli Yanga inanifurahisha. Na sisi mazumuni ya kufungua tawi hili hapa kwa sababu ya furaha ya timu yetu ya Yanga.
Ila tu naomba ushauri kwa viongozi wetu wa Yanga, wasidharau baada ya timu yetu sasa imewaka moto. Tupambane mpaka ya kimataifa tufikie tunapokwenda kufikia. Furaha ya Yanga inavyotufurahisha, yaani hii ni furaha kubwa sana, na hapa bado kuna furaha kubwa sana tumeiandaa tawi hili baadaye tunakokwenda hapo.
Jina naitwa Hamisi Isa Kwezi. Tupo hapa tunasherehekea. Yaani haya ni maandalizi ya tawi letu ya ufunguzi, lakini ufunguzi rasmi bado. Kwa hapa tunajiandaa kwa furaha tulionayo ambayo tumepewa na vijana wetu kusherehekea nani mwaka mpya, kupiga mtu goli 5. Basi sisi tunasherehekea kwa supu. Tuna 50% na bado inakuja. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Wale ndundukera wale nani wale? Wale hiyo point moja wanaipata kwetu. Yaani sio mwezi wa pili, sio mwezi wa 4, tukishakutana nao tu shughuli yao imeisha. Waache waendelee tu na magoli yao ya mchongo mchongo hayo yatawatumbukia nyongo siku hiyo.
Saidi Chisosi ni mpenzi wa Yanga na naitakia Yanga heri nyingi, na ile ilosema gusa achia twende kwao, mimi nataka izidi kuendelea mara tatu yake, kwamba kila mtu atoka mbele yetu basi ujue kazi anayo, wakae wajiandae, wasije wakaleta mbambamba kama maneno yao wanaongea ongea. Sisi hivi tunataka masiala na Yanga yetu.
Bwana, kwa majina naitwa Suleiman Hassan Kilongola, ni shabiki na mwanachama kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, leo ni sikukuu, tumeamua kufurahi kama wananchi, kama Dar es Salaam Young Africans, tunywe supu. Bwana, na tukizungumzia katika mechi na TP Mazembe, uwanja wa Benjamin Mkapa, Mazembe ajiandae tu kutuachia pointi zetu 3 inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia.
Kwa majina naitwa Samson Fidelis Mpili, ni mwanachama na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwanza tunasherehekea leo sikukuu mwaka mpya. Pili tuna uzinduzi mdogo wa tawi letu la Mbagala Kizuiani. Mzia ushindi wa Jumamosi na TP Mazembe. Mazembe ajiandae, ana pointi zetu 3. Tunajiandaa kwa mechi ijayo. Naamini timu yangu itafanya vizuri na pointi 3 muhimu ziko kwa TP Mazembe na wengine wote ambao watakaofuata. Huu mfumo wa achia twende kwao uko speed on fire, wataelewa. Kwa yoyote ambayo atakayokuja mbele, tumeanza na goli 2, tukaja 3, tukaja 4, tukaja 5, na yule atakayofuata ajiandae na goli zinazofuata na idadi inayofuata, namba inayofuata ajiandae nayo.
Tuko vizuri, tawi letu la Maturubai, tuna enjoy, tuna furaha leo tarehe 1, tumeenjoy na supu zetu na chapati. Kwa hiyo tunawaambia wapinzani wetu wakae mkao wa kulia tu kila siku. Yanga mbele, nyuma mwiko.
Yaani kwanza nashukuru sana, tumekusanyika kuanzia jana katika tawi letu la Maturubai mpaka kufikia mwaka mpya saa 6 usiku. Ila tukaipandisha jana na mpaka sasa hivi tuko na amani, na nina imani tutayafanya yanayotakiwa kufanyika kama ilivyoanza kuonekana. Na hata hivyo tarehe 4 naona tutataka kumuua mtu bila ubishi, bila pingamizi. Yaani ni mbele nyuma mwiko.
Aidari.
Aidari nani?
Aidari Sultani cha tatu. Nampenda Aziz Ki, Chama na Musonda.
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. Wanayanga tuko pamoja, tunashirikiana. Leo tumekuja kufanya uzinduzi mdogo kwa ajili ya tawi letu, ila tutafanya mkubwa zaidi ya hapa. Tumejiandaa vizuri, naamini wanayanga wote tunajua kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu na kwenye robo tunapita vizuri tu, yani hapa makundi tunapita, hatuteteleshwi na msimamo kwamba tuko chini, ila sisi wanayanga tunajua ukubwa wa timu yetu na hali ya wachezaji tunajua imepanda asilimia kubwa, kwa tunaamini Tunafuzu, hamna shida.
Sasa kwa majina naitwa Kelvin Elias. Kwa maarufu naitwa Jembe, yani Jembe. Ukija Kizuiani basi ushanipata Jembe dalali, tuna pikipiki nini tunaishi nayo. Tunauza. Kwa hiyo hapa nipo kama kwenye tawi letu ya Yanga, tupo na mashabiki wanaelezea mchezo ujao wa TP Je, mmejiandaa vipi ni?
Mazembe. Kwa kweli tumejiandaa vizuri. Mchezo unaofuata ni mchezo mgumu na tunauhitaji mara tatu na vile ambavyo unahitajika. Lakini tumejipanga sawa sawa kuanzia mashabiki, uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla. Tunautaka mchezo kuliko michezo yote ambayo tumewahi kuitaka. Lakini kwa sababu wanakuja hapa na kwa tukishafikia hatua hii, tukishafikia hatua tunauhitaji mchezo, basi iwe itakavyokuwa, lakini lazima tupate matokeo ndani ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wana Yanga wote kwa ujumla, wanachama, wapenzi, mashabiki, tuhudhurie kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili tukatafute matokeo, na inshallah tutapata matokeo, tutazipata pointi 3 na magoli mengi kama ambavyo tunahitaji.
Asante. Vipi bosi wangu, na umejiandaa vipi bosi?
Mimi nasema kwamba mechi hiyo na Mazembe tunampiga zaidi ya goli 5 kuendelea. Huo yani tunahitaji ushindi wa goli 5 kuendelea. Mazembe anakufa bila shida ya aina yoyote ile. 5.
Anakufa goli? 5. Anakufa goli?
5.
Gusa.
Achia. Twende kwao.
Gusa.
Achia. Twende kwao.
Wewe uogopi?
Wanaogopa kwani sio? Kwa jina naitwa Haridi Kingodi, kwa jina maarufu naitwa Kingodi. Mimi ndio mchoraji wa logo hizi za Yanga na Yanga ndio timu yangu ninayoipenda. Mimi nasema Yanga oe, tufanye kila kitu, tuangalie Jumamosi inakuwaje. Yanga oe!
Yaani mfumo wetu ni ule ule. Gusa, achia, gusa, achia. Sasa hivi ni gusa, achia, twende kwao. Yanga oe!
Oe!
Yanga oe!
Oe!
Tumeona
mba.
Mtazamaji wa Media Wire Express, kama unavyoona hapa mashabiki wa Yanga siku hii ya tarehe 1 wameamua kuadhimisha mwaka mpya kwa kunywa supu kama desturi yao ilivyo. Mtu akipigwa 5 supu inanywewa. Na leo wameamua kufanya kitu kama hiki. Na mimi ngoja ninywe supu kidogo, maana raha ya kusherekea msherekee wote kwa pamoja. Tunasherekea hapa uzinduzi wa tawi la Yanga Mbagala Maturubai. Mimi ni Hassan Magulumali, lakini nikwambie tu mashabiki wa Yanga wana jambo lao la kusema na wanataka kusema kitu kimoja kizuri.